Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya mchezo safi ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo ni mchezo ambao umeweza kuikutanisha timu ya soka ya Simba dhidi ya Namungo katika uwanja wa Majaliwa mkoani Lindi. Na ifahamike mchezo huo ni wa Vodacom Premier League, na pongezi nyingi ziende kwa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 3-1. Japokuwa mchezo ulikuwa mgumu, lakini ulimalizwa na plani ya kocha Didier Gomes Da Rosa baada ya kufanya sabu ambazo sabu hizo ziliweza kuisaidia timu ya soka ya Simba kuibuka na ushindi wa mabao 3-1. Lakini kwa upande mwingine siku ya leo ndani ya Msimbazi kuna taarifa mbaya ambapo tumeweza kushuhudia siku ya leo mchezaji Clatous Chama aliweza kukosa mchezo wa Simba dhidi ya Namungo kutokana na kuwa na matatizo ya kifamilia, na siku ya leo tumeweza kupata taarifa ameweza kumpoteza mke wake kipenzi Messi Chama, ambapo mke wake alikuwa akisumbuliwa, lakini mpaka sasa haijajulikana ni ugonjwa gani ambao umeweza kumuua mke wa Clatous Chama. Kwa upande mwingine ni taarifa mbaya sana, usiache tu kumpa pole hapo chini Clatous Chama katika session ya comment. Ifahamike Chama amebakizwa mgane, yani ameachiwa watoto watatu na mwanamama Messi ambaye ameweza kufariki. Jina la Bwana lihimidiwe. Lakini kwa upande mwingine turudi kwa kile ambacho kimeweza kujiri katika dimba la kule Majaliwa, kwa sababu Simba siku ya leo waliweza kupata mabao yao kupitia kwa John Bocco dakika ya 78, kwa Christopher Mushimba dakika 84 na Bernard Morrison dakika ya 87. Sasa baada ya mchezo kumalizika, tumeweza kumshuhudia msemaji wa klabu ya soka ya Simba Haji Sunday Manara, kwa upande wake ameweza kuzungumza maneno mazito kwa ile laza ambayo Simba wameweza kuileta kule mkoani Lindi, kwa sababu ukiangalia Simba watu wengi walizani atapoteza mchezo huo, lakini Simba ni mnyama ambaye anakuwa ama anakujeruhi muda wote. Unaambiwa Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti matokeo ya Simba, yani 3-1, ikionyesha magoli ya Simba akifungwa na Mugalu, Bocco, Morrison na goli la Namungo Nziga Masabo, kisha akaandika hivi: Alhamdulillah, hapa akimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho Simba wameweza kukipata. Kisha akaandika hivi: utopolo mlikuwa mshanitengeneza vibonzo vya kunitukana, akimaanisha kwamba Simba baada ya kufungwa basi Yanga walikuwa tayari washaandaa vitu vya kumtukana Manara. Kisha akaendelea kusema hivi: limewashuka shu vijuso vimewasinyaa kama ubuyu wa kihutu. Ni maneno mazito kutoka kwa Haji Sunday Manara akijaribu kuwashushua wale wa utopolo ambao walikuwa washamtengenezea vibonzo kwa ajili ya kumtukana. Lakini turudi kwa maneno ya mwisho ambayo Haji Sunday Manara ameweza kuyazungumzia ni kuhusiana na mchezaji Clatous Chama baada ya kupoteza mke wake. Ameweza kusema hivi: shukrani wachezaji wetu, mnaendelea kutuheshimisha na ushindi huu ni maalum kwa mwenzetu Mwamba wa Lusaka ambaye leo amempoteza mke wake kipenzi. Kwa hiyo ushindi wa Simba ni ushindi ambao unamwakilisha Clatous Chama ambaye ameweza kumpoteza mke wake kipenzi Messi. Kwa upande mwingine, taarifa hizi zimewagusa watu wengi sana. Ukiachana ishio basi alichokisema Haji Sunday Manara kuhusiana kumpa pole Clatous Chama, bila kusahau kuwasema mashabiki wa Yanga. Turudi katika msimamo wa Vodacom Premier League. Simba ndio wanaongoza ligi, Yanga nafasi ya pili. Simba akacheza michezo 26, Yanga michezo 29. Kwa hiyo idadi ya michezo hapo Yanga kamzidi Simba michezo mitatu. Fahamu Simba kashinda 19 katika 26 na Yanga ameshinda 17 katika 29. Na Simba ameweza kusare michezo mitano na kupoteza michezo miwili katika michezo yake 26. Yanga ameweza kusare michezo 10 na kupoteza michezo miwili katika michezo yake 29. Lakini turudi kwa mabao. Simba ameweza kufunga mabao 59, ndio timu ambayo imeshinda magoli mengi kuliko timu yote katika ligi kuu Tanzania bara. Yanga kashinda magoli 43, huku Simba yeye ndiyo timu ambayo iliyoruhusu mabao machache katika Vodacom Premier League. Karuhusu mabao 11, Yanga karuhusu mabao 17, na Simba ana alama 64, Yanga ana alama 61, lakini Simba bado ana michezo mitatu mkononi. Kwa maana hiyo Simba akishinda michezo yake mitatu atakusanya alama 9, ukiongeza 64 utapata 71 na atakuwa amemzidi Yanga alama 10 kama akibahatika kushinda michezo yake yote. Dondosha maoni yako kwa upande wako, unaongelea vipi msimamo huu, na usiache kumpa pole Clatous Chama. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.